العلم يستهديه يهديني، غيم من الفكر يستسقيه يسقيني، أمد مني سؤالا نحو طلعته حتى جرى النور في.
Bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayuha almutabi'una alkiram, ayuha almustami'una alafadil, wapenzi wasikilizaji, wapenzi wafuatiliaji, aina ma kuntum, popote pale mlipo. Urahib bikum min jadidin fi alhalqa aljadida, nakukaribisheni nyote katika kipindi chetu kipya. Hadhihi alhalqa alyawm tatanawalu maddatan nahwu. Kipindi chetu cha leo kitakuwa kinazungumzia somo la nahwu. Hadhihi almadda min ahammi almawad allati tudarras, mada hii ni katika mada muhimu sana zinazosomeshwa. Hata qala shair, mpaka akasema mwenye kusema, ala lisani tayr, kwa katika ulimi wa ndege, au wakaannahu yukhatibu tayr, kama kwamba anazungumza na ndege. Faqal, akasema, lau ta'lamu tayru ma fi nahwi min sharafin, laiti ndege wanajua yale yaliyomo katika nahwu miongoni mwa utukufu. Hannat wa annat, au annat wa hannat, hannat wa annat ilaihi bilmanaqiri, wangelitamani na kuililia hii nahwu kwa midomo yao. Inna alkalama bila nahwin yumathiluhu, kwani nahwu isiyokuwa au kwani maneno yasiyokuwa na nahwu yanafanana sana na nabhul kilabi, na mibweko ya mbwa, wa aswatu sananiri, na sauti za mapaka. Inna alkalama bila nahwin yumathiluhu nabhul kilabi wa aswatu sananiri. Hayo ni maneno ya mshair, maneno matamu kabisa kuonesha anna linahwi ahamiyatan udhma, kwamba nahwu ina umuhimu mkubwa sana. Wa hadha la yakhfa ala ahadin, na hii si haifichiki kwa mtu yoyote kwamba nahwu ina umuhimu katika masomo. Tafsir alquran la tastati an tudliya bidalwika in lam takun tamliku alata nahwu, ikiwa humiliki nahwu huwezi ukafasir Qurani. Wakadha alhadith wakadhalika alfiqh. Kana alfuqaha alkibar yarjiuna ila an-nuhati fi ba'd almasail. Watu wa fiqhi, mafuqaha wakubwa walikuwa wakirejea katika baadhi ya masail kwa annuhati, watu walioingia na kubeba annahu. Wahakadha almuhaddithun ila ghairi haula, na wengineo katika muhaddithin na wengineo katika maulama yarjiuna ila nuhat. Kwa hivyo nahwu ni somo lilokuwa ni muhimu sana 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 kabisa. Wa qissatu alihtimam binnahwi taudu ila zaman Ali bin Abi Talib karama Allah wajhah. Hii kuwa nahwu imeshughulikiwa au ilianza kushughulikiwa inarejea katika zama za Ali bin Abi Talib ala hasab ma yudhkar, kwa mujibu inavyosemwa kwamba الشعوب غير العربية لما بدأت تدخل في الإسلام بقوة وتتعلم اللغة العربية أو وتتكلم اللغة العربية، بدأت اللغة العربية تدخل في المرحلة الجديدة والمرحلة الغريبة عليها. Ikawa lugha ya Kiarabu sasa inaingia katika awamu mpya na awamu ngeni. Kathura allahnu fihim, ikawa makosa ni mengi sana. Kwa hivyo da'at alhaja ila an tudaa alqawaid allati tadbit alsinat ghaira alarab bishaklin khas. Ikawa kuna ulazima, haja sasa imepatikana haja ya kuweka hizi kanuni za Kiarabu ambazo zitadhibiti ndimi za wasiokuwa Waarabu. Lianna alaraba alaqhah kana yatakallamuna ala salaqatihim wa ala tabi'atihim liannahum nasha'u ala hadhihi al-lugha wa tara'ra'u alayha fahum yatakallamuna bikulli yusrin wa afia, kwani Waarabu wenyewe wakizungumza pasi na mashaka yote, la yatakallafuna wala yarji'una ila alqawaid liannahum yatakallamuna bisalaqa, wamezaliwa katika ndimi zao kama tatakallamu shu'ubu al-ukhra bilughatihim, kama vile ambavyo Mataifa mengine yanazungumza kwa lugha zao, basi yani nadiran ma talqahum yataallamuna an-nahwu illa ma nadar wa fi ahwal muayyana. Wanazungumza bitabia na hawarejei kwenye kawaidi za an-nahwu isipokuwa katika hali maalumu ndio watanakish masail haya. Kwa hivyo Ali bin Abi Talib ala hasab ma yudhkar wadaa baadhi alqawaid thumma amar Aba al-Aswad Duwali an yamshi ala nahwi tilkum alqawaid. Kwa hivyo kisha akamwamrisha Abu al-Aswad ad-Duwali akamwambia nenda kwa mpangilio huu. Kwa hivyo ndio zikawekwa hizi fa'il kun marfu wa alamat rafihi dhamma wa alamat nasbihi fatha wa alamat jarrihi kasra wa haluma jarra kama sanara insha Allah fi qadim al-ayyam, kama tutakavyoona katika siku zinazokuja mambo yalipitaji. Wa taban qissat an-nahw qissa tawila wa aridha, qissa cha nahwu kirefu na kipana sana. Wanashat alaiha, na yakaanza madaris an-nuha. Ihna fi al-fiqh عندنا madaris al-fiqhiyya, tuna madaris za kifiqhi mbalimbali, ukasikia al-madhhab al-ibadhi au al-madrasa al-ibadhiyya, al-madrasa al-shafi'iyya, al-madrasa kadha. Kuna ikhtilafu fima bainahum. Kadhalika an-nuha, kuna nuhat al-Basra, nuhat al-Kufa, nuhat Baghdad, nuhat Misr, nuhat Andalus, wa fima bainahum furuqat wa ikhtilafat, na baina yao kuna khilaf. Baina yao kuna khilaf. Ala kulli hal, باختصار شديد جدا جدا أريد أن أقول للمتابع الكريم والمستمع الكريم, kwa fupi kabisa niseme tu kumwambia mfuatiliaji msikilizaji kwamba nahwu raghma ma yusha'u, pamoja na yanayoenezwa enezwa kwamba an-nahwu min as'abi almawad allati tudarras, kwamba nahwu ni somo gumu miongoni mwa masomo yanayosomeshwa. Ana urid an uthbita al-aks biidhnillahi ta'ala bima'iyatik, mimi nitakuthibitishia kinyume chake kwamba nahwu min ahsan wa min ahla wa min ashha wa min ajmal wa min ashal almawad, ni tamu, nzuri, nyepesi, laini. Katika masomo yanayosomeshwa hii tamu yao, katika masomo yanayosomeshwa hii rahisi yao, khasatan indama natahaddath عن النحو الذي يتعلق بالجانب المعين، جانب حديثنا اليومي. Hasa tukizungumzia hii nahwu tunaizungumza siku zote hii, yani urid an atkallam an fa'il wa maf'ul wa jar wa majrur wa mubtada wa khabar wa aqsam al-mubtada wa aqsam al-khabar wa haluma jarra, هذه يعني سهلة، هذه الأمور غاية في السهولة، haya ni mepesi. تمام شيخي، تمام أيها المستمع الكريم، تمام أيها المتابع الكريم. الحكمة والدرس والعظة والعبرة، darsa, hikma, somo kubwa tunalolipata ikiwa kweli in kunta sadiqan turid an tatakallama اللغة العربية على حسب معايير التي وضعت, taka kuzungumza lugha ya Kiarabu tamu kwa kawaid zake, basi tabi' ma yali, tahfadh ma yali, hifadhi inayofuata. القواعد التي نحفظها، القواعد النحوية التي نحفظها والتي تحتويها الكتب النحوية. Hizi qawaid tunazozihifadhi hizi za kinahwu ambazo zimo ndani ya vitabu tofauti tofauti kulingana na madaris yenyewe za kinahwu, la tabqa jamidatan, zisibakie kama zimetiwa gundi, zimeganda. Kalla, nunazziluha fi waqi kalamina, nunazziluha fi waqi حديثنا اليومي، ننزلها عندما نكتب، ننزلها عندما نقرأ، ننزلها عندما نخطب، ننزلها عفوا في واقع حياتنا بالكامل. Tunaziteremsha hizi kawaid katika wakati tunaandika, wakati tunasoma, wakati tunazungumza, tunazitabiki hizi nahwu. Nahnu na'lam jami'an anna حرف الجر يأتي، الاسم الذي يأتي بعد حرف الجر يكون مجرورا. Tukijua kwamba jina linalokuja baada ya harfu aljar liwe na kasra, basi tusijaze kwenye kichwa tu, lakini athnaa alkitaba najuru dhalikum alism, athnaa alkalam najuru dhalika alism, wa halumma jarra. Na hivyo hivyo Hapo ndio mtu atakuheshimu na atakupa hadhi yako. Ama tukthiru alkalam, tukthir min alkalam, unazungumza sana, wa maa lahni alfahish, na makosa mengi sana, hapa la, mtu atadharulika. Na ndio maana qala alqail, kasema mwenye kusema, an-nahwu yuslihu min lisani alalkani, nahwu inarekebisha ulimi wasiokuwa fasaha. Naam. Walmar'u tukrimuhu idha lam yalhani, na mtu utamheshimu ikiwa hafanyi makosa kati anazungumza, wakati anaandika. Wa idha talabta min alulumi ajallaha fa ajalluha minha muqayyimu alalsuni, iliyokuwa ni tukufu yao, basi tukufu yao katika hizo unazotafuta ni ile inayoweka sawa ulimi. Hadha kalam hakim wa baligh wa bihaja ilayhi, tunahitajia maneno haya. Kwa hivyo ala kulli hal ubashir المستمع الكريم كما أنني أبشر في هذا المقام ومن هذا المنبر, na kubashiria wewe unanifuatilia, wewe unanisikiliza kwamba اعتبر النحو من أسهل المواد رغم الدعاية الكبيرة لتشويه سمعة اللغة العربية ومادة النحو، وأنهما من أصعب المواد, kwamba diaya au kampeni kubwa inayopigwa kwamba nahwu ni ngumu. Biidhnillahi taala sanuthbitu al-aks, tutathibitisha kinyume chake. Wala urida an utila alayka kathiran, sitaki nikurefushie, nitasimama hapa biidhnillahi taala. Wasatati halaqatin ukhra natawassa fi ma'rifati al-fa'il wal-maf'ul bihi wal-maf'ul fihi wal-maf'ul liajlihi wal-mubtada wal-khabar wa aqsam al-khabar wa halumma jarra insha Allah wa hal wat-tamyiz ila ghairi dhalika biidhnillahi taala. Nasal Allah subhanahu wa ta'ala an yuwaffiqani wa iyyak fi المتابعة وفي حسن الأداء مع حسن التلقي. وشكرا لكم وجزاكم الله ألف ألف خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
آتني الخلد حيث الفقه في الدين، هنا تجلت بأهل الذكر معرفة
كطلعة الشمس في كل الميادين،
كطلعة الشمس في